Uhali gani mwana SNS? Karibu katika sehemu nyingine katika simulizi hii ya Cinderella. Ni simulizi za SNS. Mwandishi wa simulizi hii ni Victor Chuma. Sehemu ya tatu tumeishia Umba alipokuwa ameshabeba vichwa viwili vya simba, na wakati huu alikuwa anaondoka rasmi kurudi katika ufalme. Lakini pia binti Cinderella alishaachana na Umba wakiwa na ahadi ya kukutana pale pale majira mengine, wakati huu Umba akitakiwa kurudi na baba yake na yule binti ambaye baba huyo anaitwa Kuto. Msikilizaji, Umba wakati ameondoka hakukuwa na askari aliyebaki kumgoja Umba kilomita 10 mbele. Wote walidhani mwanamfalme ameuawa na wanyama wakali kwa sababu walijua dhahiri hakuwa na nguvu za kuua simba na kurudi nyumbani na kichwa chake. Walijitanguliza ikulu na walipoulizwa na mfalme walisema bila shaka Umba ameuawa, maana walimgoja sana, lakini hakutokea hadi jua lilipokaribia kuzama. Mfalme alisikitika sana kupata habari hiyo mbaya, japo hakuwa na haraka ya kutangazia wazee wa baraza. Wakati wale askari 10 wanatoka ikulu kumpa taarifa mfalme, huku akipongezana kwa uongo wao na kupanga njama za kumzuia kwa vyovyote vile Umba asiingie tena ikulu hadi wamuue endapo atajitokeza. Ghafla lango la ikulu lilifunguliwa majira ya jioni jua lilipozama. Askari wa lango kuu walipomwona Umba amerejea na vichwa viwili vya simba huku damu ikiwa imetapakaa kwenye mavazi yake, moja kwa moja walitoa heshima zao na kupiga mbiu askari wote wasimame na mfalme ampokee rasmi mwanaye kishujaa. Mfalme aliposikia mbiu alichomoza haraka kutoka chumbani mwake juu ya ghorofa na kuchungulia lango kuu ili aone kuna nini kinachojiri. Alidhani labda wale askari 10 waliokuwa wamemsindikiza mwanaye porini tayari walikwisha wahi kutoa taarifa kwa wazee wa baraza, na wao wakaamua kuitisha halaiki ikusanyike kwa minajili ya kutangaza msiba wa mwana wa mfalme. Lakini hali haikuwa hivyo. Badala yake ilikuwa ni kicheko kisicho kifani kwa mfalme mara tu alipomwona mwanaye kabeba vichwa viwili vya simba huku akisindikizwa na askari wawili kuelekea lango kuu la kuingia ikulu. Mfalme akaamua kushuka chini kumpokea mwanaye kwa furaha. Alikuwa amekwisha zeeka sana na kuichoka kazi ya kutawala watu. Alihitaji siku nyingi wakati kama huo uwadie ili na yeye apumzike kwa mujibu wa katiba. Umba hakuwa amechoka sana wakati alipomfikia baba yake na kumkumbatia. Watu walikusanyika kushuhudia tukio hilo la kishujaa usiku huo. Wale askari 10 waliomtoroka na kuja kutoa taarifa za uongo kwa mfalme walifikishwa mbele ya kiti cha mfalme na mbele ya Umba ili wajibu kosa lao mbele ya halaiki na kuhukumiwa kwa mujibu wa sheria. Mfalme aliketi kando ya Umba ambaye alikuwa amesimama kishujaa. Wazee wa baraza walipaswa kupitisha hukumu zote baada ya mfalme kutamka, nao walikuwepo tayari wakingoja kusikiliza atakachokisema mfalme. Wale askari 10 wasaliti walikuwa wamefungwa minyororo, mmoja mrefu, na kupiga magoti mbele ya halaiki wakingoja hukumu. Hakujua kama Umba angeweza kurudi ikulu salama. Hakuna hata mmoja ambaye miongoni mwao aliyeguswa na huruma akaendelea kumgoja Umba hadi usiku kule porini. Hali hii ilidhihirisha wote walikuwa woga kupitiliza, na siku hiyo ndiyo ilikuwa siku ya kujutia kosa walilofanya kizembe. Hamjambo wote wana Gomez, mfalme alisalimu halaiki naye kajibu, hatujambo mfalme, uishi milele. Mfalme akaendelea kusema, ufalme udumu na uheshimiwe. Ndivyo mfalme alivyokuwa akisalimu watu wake kabla ya kuhutubia. Watu wake wakamjibu kwa kusema, Gomez ni yetu daima na mfalme ni baba yetu. Kama ilivyokuwa desturi, raia walijibu salamu kwa sauti za furaha. Baada ya kusema hayo, niseme wazi kwamba peke yangu sitaweza kufurahia ushindi huu mkubwa wa mwanangu, bali uwepo wenu leo umeshuhudia shujaa wa Gomez, kijana mdogo anayekwenda kusimikwa rasmi ufalme akiwa na vichwa viwili vya simba. Tumekuwa na historia mbaya ya kushindwa na wanyama wakali wa porini ambao waliwahi kuchukua uhai wa wapendwa wetu, lakini leo ushindi umerejea kwetu kwa kishindo. Mfalme alinyamaza kidogo na kutabasamu huku akiwapa raia wapige mayowe na vigelegele. Leo mwanangu Umba ameudhihirishia ulimwengu kuwa sisi ni zaidi ya nguvu za simba wote wa mwitu. Sisi ni zaidi ya vifalme vidogo vidogo vinavyojisifu kwa umahiri wao wa kuwinda wanyama wakali. Sisi ni wawindaji hodari, sisi ni simba wa vita, Tumefanikiwa kuongeza falme ndogo ndogo hadi kufikia falme 12 na tunaelekea kuongeza falme nyingine chini ya utawala wa mwanangu Umba mwenye nguvu ya kuua simba wawili kwa mkupuo. Kwa utaratibu wetu, mwana mfalme atavishwa taji la kifalme na kukalia kiti cha mfalme baada ya kufanya hiki alichotudhihirishia leo hii, kuwa simba au mnyama yote mkali porini. Yeye amefaulu kuwa simba wawili, jambo ambalo hata askari waliomsindikiza wasingeweza na silaha zao. Walishindwa kuvumilia vitisho vya wanyama wakali porini, wakakimbilia ikulu kuja kuniletea habari ya uongo kuwa Umba ameuawa. Mwana SNS raia waliposikia habari hii, wote waliwazomea askari wale 10 na kuanza kuwaponda kwa mawe, viatu na chupa. Mimi kama mfalme wenu ninaikabidhi madaraka kwa mwanangu usiku huu wa leo. Sitaki niwafunge midomo ili msiamue nini tuwafanyie hawa wasaliti na wauaji waliokusudia mwanangu afye porini. Wao warudi kuishi, kula, kunywa, kuzaa na kunenepa ikulu. Nataka niwasikie mkiniambia, aidha mimi ni wahukumu halafu nikabidhi kiti kwa mwanangu, au nimwachie Umba awahukumu baada ya kukalia kiti cha ufalme. Umba, Umba, Umba! Wengi walisikika wakipaza sauti zao, hivyo kumaanisha Umba ndiye awahukumu. Mfalme Umba ajaye aishi milele. Wengine walisikika wakisema hivyo. Umba, ua kwa upanga wako, ua wasaliti kama ulivyochinja simba wawili, chinja hao wasaliti. Wengine walisema hayo kwa hasira na kelele za matusi, huku wakiendelea kuwazomea na kuwaponda kwa takataka zote. Basi ombi lenu nimelisikia, nami ninalitekeleza ifuatavyo. Mfalme alisimama na kusogezewa kiti kilichopaswa kutumika kumkabidhi mwanaye madaraka. Alisogezewa vitu vya jadi kama mkuki, vazi la ngozi ya simba, mkia wa chui na karai lililokuwa na damu ya wasaliti waliouawa. Akalazimika kwenda kuwamwagia wale askari, kisha akarejea mbele ili kuvishwa taji lake la kifalme na kutangazwa rasmi kwa mfalme mpya Gomez. Sasa ninamtangaza rasmi kwenu Umba Soteli kwa mfalme na mtawala wa Gomez wa saba, atakayetutawala kwa mujibu wa katiba na kufuata sheria. Atailinda katiba na kuitetea Gomez dhidi ya adui zetu kutoka pande zote za dunia. Umba alisomewa kiapo na baba yake na kutakiwa kukisoma tena mwenyewe hadharani ili aachiwe rasmi kiti cha kifalme. Mara tu baada ya kuhitimisha zoezi la makubaliano na makabidhiano, Umba alisikia kelele za shangwe zikipigwa na raia huku wakimtaka atoe hukumu mara moja kwa wale wasaliti 10. Naye bila kukawia alitamka hadharani bila kusita wala kung'ata ulimi. Baada ya mfungwa Kutu aliyefungwa gerezani kwa miaka mingi kwa hatia kukutwa na kichwa cha mfalme Taja, hakustahili hukumu hiyo, ila hawa 10 ndio wauaji kamili. Wao ndio wataingia gerezani kuchukua nafasi ya Kutu. Lakini kama hii haitoshi kuwaridhisha raia wangu, kwa kuwa baba yangu amezungumza habari ya Gomez kuongeza falme, tutawatoa hawa sadaka waende kuwa wafalme 10. Kila mmoja hakikisha anarudi hapa na kichwa cha mfalme, vinginevyo vichwa vyao vitakatwa hadharani. Mayowe yalipigwa isivyo kifani. Je, wasaliti hawa wanaonekana kuwa ni waoga? Watafanikiwa kwenda kufanya mauaji ya hawa wafalme 10? Hii ni mbinu ya Umba kuweza kuongeza ufalme, lakini pia katimiza ahadi ya kuweza kutolewa kwa Kutu gerezani. Mwana SNS sehemu ya 5 inayo majibu zaidi juu ya hawa watu. Usikose kuifuatilia hapa hapa SNS. Sauti inapenya masikioni mwako ni ya kwake Fadhili Kirundwa. Mwandishi ni Victor Chuma. Asante.